Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua aliyonifikisha mimi na familia yangu. Kweli Baba Nabii, ninakushukuru sana kwa maombi yako.
Amen. Achia! Come on. Sasa amesoma maandiko ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Sema amina. Ambapo habari inaeleza ya mtu anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu. Sema amen. Alikuwa akimcha Mungu. Naomba nisikilize, maana kuna siri ya ushindi wako pia. Haleluya. Huyu Kornelio yeye alikuwa anamcha Mungu, yaani ni mtu wa Mungu kwa Kiswahili kingine. Haitoshi, alikuwa anawapa watu sadaka na kumpa Mungu pia. Sema amina. Yeye alikuwa ni mtoaji wa sadaka huyu Kornelio, lakini alikuwa hatoi sadaka tu. Pamoja na kutoa sadaka, alikuwa anaomba sana, akimwomba Mungu. Sauti yako itoke ikisema amen. Siku moja huyu Kornelio mida ya saa 9 mchana, Biblia inasema akatokewa na malaika. Malaika akamwambia Kornelio, sala zako na dua zako zimefika, sala zako, sadaka zako na sala zako zimefika kwa Mungu na kufanya nini? Ukumbusho. Sasa tuma watu waende Yafa, maana Yafa kuna mtu mmoja anaitwa Simoni Petro, na yeye Simoni Petro ni mgeni wa Simoni mtengeneza ngozi. Akishakuja huyo Simoni Petro, yeye atakwambia ya kupasayo kufanya. Kornelio akawaita watumishi wake, akawasimulia na kisha akawaambia waende kumuita Simoni Petro. Sema amen. Wakaondoka moja kwa moja, wakiwa wanakaribia, huyu Simoni Petro ambaye ni mgeni wa Simoni mtengenezaji wa ngozi, Biblia inasema akaona njaa, akiwa kufunga, akapanda juu. Wakati kinaandaliwa, yeye akapanda juu ya dari, akaonyeshwa maono. Maono aliyoyaona, anaona chombo kinashuka kutoka juu. Ndani ya kile chombo kuna viumbe vyote, watambaao, warukao na kila kiumbe. Sauti ikamwambia Simoni Petro, inuka uchinje ule. Petro akasema, la hasha, Bwana wangu, mimi sijala najisi hata siku moja. Somo lingine hilo, sema amina. Biblia imeandikwa maono haya yalijirudia mara tatu. Mara tatu maono haya. Wakati amekaa anatafakari ni nini maana ya maono haya, anatafakari kwa nini maono haya yamenijia. Wale wageni wajumbe wa Kornelio wanagonga mlango kwa Simoni mtengenezaji wa ngozi. Sauti ikamwambia, Bwana akamwambia, chini kuna wageni wako, ambatana nao Wala usione tashwishi. Akateremka akamwambia, mimi ndio mnayemtafuta, mnasemaje? Wakamwambia, Kornelio mchaji wa Mungu ameonywa na malaika kuja kukuita wewe. Akawakaribisha, Biblia imeandikwa wakawa wageni wake. Safari ya kwenda kwa Kornelio ilianza kesho yake, siku iliyofuata. Petro akaondoka na watu waliokuwa pamoja naye. Wakati wanaondoka, Kornelio kule kwake akaandaa ndugu na jamaa wengi. Kwa nini? Anakuja nabii. Kornelio alipomwona Petro fika, alienda akamsujudia. Petro anasimama mlangoni, anaangalia, anaona nyumba imejaa watu. Anawaambia, ninyi mnajua walio Wayahudi na Wasamaria hawachangamani, lakini Mungu amenionya alichokitakasa yeye mimi nisiite nini. Ukiwakuta watu wanagombania, wanabishania vyakula, mmeambiwa vyakula hivi msile, wao wanasema vilitakaswa. Kasoma kwenye Matendo, vilitakaswa kwenye Matendo, vimetakaswa vyote, tunatakiwa kufanyaje? Hawa wanarudi. Petro anaonyeshwa viumbe, lakini anakuja kubainisha kwa Simoni, kwa nani? Kwa Kornelio, kwamba aliyokuwa anawaita najisi ni hawa waliowakuta. Maana yake aliyokuwa anawaona wachafu ni hawa wamewakuta, lakini Bwana amekwisha tangaza utakaso juu yao, sio najisi tena juu ya maisha yao. Ili ni somo refu sana, nikianzia hapa tutaisha. Tutaishia hapo hapo. Na mimi kuna kitu kipya. Kumbe viumbe hao wote tunaowaona, huo ni mfano wa rohoni. Ndio maana Yesu anafananishwa na mwana-kondoo. Yesu anafananishwa na simba wa kabila la Yuda. Amesema huyu mzee wa kurekebisha. Hao wanadamu au ni viumbe vina mfano wa roho katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana kuna wakati Mungu anakuletea taarifa kwa njia ya ndoto, anatumia viumbe fulani. Unaweza ukakutana na mbwa, ukakutana na paka. Kuna watu wanajifanyaga wanajua kufasiri ndoto, hawajui hata kidogo. Mwingine anaota ndoto yuko mlimani anaomba, au yuko mlimani tu, yuko mlimani, ameota ndoto yuko mlimani. Anampelekea mchungaji kumwambia, mtumishi, nimeota ndoto niko mlimani. Anasema, oh haleluya. Omba sana, hiyo ni roho ya majaribu. Utajikuta uko mlimani kwa ajili ya maombi. Majaribu hayo. Baba, nimeota ndoto niko mlimani. Na kuna watu wakiota uko mlimani wanasema nakemea, shindwa kabisa. Mlimani majaribu, shindwa. Kumbe kuwa mlimani ni kuinuliwa. Aliyoko mlimani anaona chini, maana yake ni mtu aliyeinuliwa. Ndio maana walipotaka na kuwa mlimani, walikuwa wanaenda mlimani, walikuwa Musa alipotaka sana Mungu alienda mlimani. Hata zile mbao mbili alizifuata huko kwenye mlima. Na huko kwenye mlima sio wote walikuwa wanaweza kwenda, wengine walirudia njia. Waliotamani kwenda na Musa walifeli wakarudia njia. Baada ya kusikia wanapanda, wanapanda, wanafika kule wanasikia. Maana wamemwambia Musa, sisi kwanza wameanza, sisi Musa tumekuzoea, tunakusikia kila siku wewe mwenyewe, hatutaki. Tupeleke na sisi mlimani tukaongee na sisi na Mungu mwenyewe live moja kwa moja. Majibu yalipokuja aliwaambia jitakaseni, twende. Sema amina. Watu wakajiandaa kimwili, oh tunafurahi, tunaenda kusema na Mungu. Wanapanda mlima. Mungu anakuja kwenye mlima kusema nao. Vile anakuja ndio ikawa ni kimbembe. Wanakutana na ngurumo, tetemeko na radi. Hakuna anayevumilia radi, hakuna anayevumilia tetemeko, hakuna anayevumilia ngurumo. Kidogo ngurumo nafuu na ziba masikio. Walikataa wenyewe, akasema Musa, wewe nenda bwana, sisi tushazoea unatuletea taarifa, kwa hiyo tunakusubiri.
Jua nakutana na changamoto nyingi. Maadui wanakuwazia wewe, wanakuvizia wewe. Watu wanataka nyumba yako iharibikiwe, wanataka ndoa yako isambaratike, watoto wako wasambae, lakini kumbe msimamo wa imani unaleta matokeo mapya. Wana mtu mwenye imani si mtu wa kawaida, na mtaji wake ndio huo huo. Hawezi kutishwa, hawezi kubabaishwa. Hata kama ikushambulia, iko siku Mungu anakuja kuondoa mshangao. Makofi haya ni kidogo sana. Sasa Kornelio wanakuja watu. Paulo Petro anamwambia, nyinyi mnajua aliye Myahudi na Msamaria hawashikamani, hawachangamani. Ila Mungu amenionya kilicho najisi na kilichotakasika yeye alichokitakasa mimi siite najisi. Ameshamtakasa, ameshawatakasa, mimi siwezi kuwaita najisi. Lakini ukiendelea kusoma, maana sio somo langu hilo. Ukiendelea kusoma kufuatilia, utakuja kukuta Petro aliingia ugomvi na mitume wengine. Kwa nini ameenda kwa hao? Kwa nini ameenda kushiriki kwa hao? Lakini yeye akamwambia, Bwana alinionya na akaniambia amekwisha kuwatakasa. Sasa mwingine wa viumbe aliokuwa anawaona kwamba ni najisi ni roho za wale watu waliokuwa wamekusanyika pale, ambao yeye alikuwa anajua hawatakiwi kuchangamana. Sema amen. Siku nyingine Mungu akijalia nitakwambia kitu kizuri kupitia hayo maandiko. Lakini leo nikueleze hili hapa kwamba swali la kujiuliza ni hili hapa. Huyu Kornelio, Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu. Mcha Mungu maana yake ni mtu ambaye anamtafuta Mungu katika roho, anayetoa. Tena Biblia inamtaja katika kipengele muhimu cha kutoa sadaka, ambacho kipengele hicho ni kigumu kwa watu wengi. Anasema yeye alikuwa akitoa sadaka daima na kumcha Mungu na kuomba. Ndipo siku moja Mungu anaikumbuka sadaka yake na dua. Sasa anapoikumbuka sadaka yake na dua, kuna mahala Mungu anamwandalia muujiza wake. Swali la msingi au jambo la msingi, kuna mahali Mungu anakuandalia muujiza ambako utakuta. Kuna watu wanang'ang'ana na imani zao. Hasa najua mimi hii ndio dini yetu. Kuna mahali, si kwamba huyo mtumishi hakuitwa, si kwamba huyo mtumishi hana utukufu, si kwamba huyo mtumishi hana upako, hapana. Kuna mahali ambapo Mungu anakuandalia wewe matokeo. Kwa maana hiyo Kornelio alikuwa anasali, Kornelio alikuwa anatoa sadaka, Kornelio anasifika kwamba alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu bila kuwa na madhabahu, alikuwa mcha Mungu bila kuwa na mahali pa kusali, alikuwa mcha Mungu bila mahali ambapo wingu linashuka. Ila kuna mtu specialist Mungu amemwandalia kwa ajili yake. Unaweza kumzunguka mahali pengi sana, lakini hapa ukiuliza naona anakuambia nilienda sio wapi mara moja. Kuna mahali ambapo Mungu anasema hapa ndipo nimemwandaa mtu atakayemaliza shida ya mzigo wako. Makofi. Sema amen. Mungu akupe neema kutambua. Kornelio hata anayekutanishwa naye hamjui. Ni malaika anajaribu kumpa ratiba, kumuonyesha, kumuongoza kwamba wewe nenda Yafa, kuna mtu. Narudia, Kornelio hamjui Petro wala haelewi chochote. Anamwambia kuna mtu anaitwa Simoni Petro, yeye ni mgeni wa Simoni mtengenezaji wa nini? Wa ngozi. Yuko Yafa, mwite aje, Yeye akija atakwambia ya kupasayo. Basi akija Simoni Petro hapa, ndiye ameshika faili lako. Mimi nikwambie uliyeketi hapa, hata wewe unanitazama, mimi ndio nimeshika faili lako. Kipimo cha makofi ya kueleweka kishuke kwako. Aliyekuwa na faili la Kornelio alikuwa ni Simoni Petro. Aliyeshika faili lako wewe ni Nabii Niko. Anayeshangilia amepata majibu yake hapo. Sema amina. Wachawi watakuacha, magonjwa yatakimbia, roho zote zitatawanyika. Nimwambie huyu mgonjwa aliyekuja hapa, anatoka usaa, ameharibikiwa, faili lake limeshaletewa liko hapa. Sema amina. Anaoza, manake kama usaa unatoka, manake amefanyaje? Ameoza. Yo, yo, sema amina. Sijui kama unanielewa. Utapata nafuu kama unanielewa. Mimi ndio nina faili lako leo. Yaani faili lako nimesha, uliponiletea kadi yako, nimeliangalia faili lako. Na yote yaliyoandikwa nimeshayajua. Narudia, yote yaliyoandikwa nimeshayajua. Unaelewa? Wengine mmetupiwa kwa sababu ya chuki. Wengine wanaharibu maisha yenu kwa sababu ya fitina. Wengine wanataka ndoa yako iharibike ili washangilie. Wengine wanataka ufilisike ili wakucheke. Wengine wanataka ugue ili ufe kwa ugonjwa. Mwanangu, kadi yako ninayo wewe. Yes. Haleluya. Ninayo. Na baada ya dakika chache tunaingia kwenye chumba cha operation. Hautaondoka na uvimbe. Sana. Tayari. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa sio mpango wa Mungu. Kurogwa sio mpango wa Mungu. Uchawi sio mpango wa Mungu. Maumivu sio mpango wa Mungu. Kufilisiwa sio mpango wa Mungu. Haya yote sio mpango wa nani? Nakwambia faili lako liko hapa. Na leo majibu yako yamekaa tayari. Simama.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.